Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi mnono, na kizuri zaidi siku ya leo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kulifurahia goli la mshambuliaji wao mpya Dejan Jegovic. Kabla ya kuendelea mbali, tuambie kwa upande wako unamkubali Dejan Jegovic kwa asilimia ngapi, na kama umeupenda ushindi wa Simba siku ya leo gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba walifanikiwa kupata bao la kwanza kupitia kwa Moses Phiri mara baada ya mwamba wa Lusaka Clatous Chama kupiga faulo safi kagonga mwamba, kisha Phiri akaja kumalizia, na mpaka mwamuzi wa kati Mabena anapuliza kipenga chake kwa sheria half time. Basi klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili dakika ya 81 Dejan Jegovic akichukua nafasi ya Moses Phiri kwa mara ya kwanza, mshambuliaji huyu akafungua akaunti yake ya magoli ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Siku ya leo Simba wameweza kucheza vizuri sana sana na kuwapa raha mashabiki ambao waliweza kuhudhuria katika dimba la Mkapa. Kwa upande mwingine siku ya leo, kwa upande wa Sadio Kanouté siku ya leo ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu sana, lakini kikosi cha kwanza cha Simba kilichoanza, golini alianza Manula, namba 2 ni Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, huku namba 4 akianza Henock, namba 5 ni Ouattara, namba 6 ameanza Kanouté, namba 7 Sako, 8 Chama, 9 Phiri, 10 Okra, 11 Peter Banda. Sasa Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu wa